Leo tumekuja rasmi kumtambulisha mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Godwin Gondwe ambaye anachukua nafasi ya kaka yetu Lyaniva kutoka wilaya ya Temeke. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kumwamini ndugu yetu Lyaniva, mkuu wa wilaya mstaafu wa Temeke, na kunipa kufanya naye kazi kwa kipindi, hatimaye umri wake umefika wa kustaafu na kwenda kufanya majukumu mengine kama ambavyo Mwenyezi Mungu imempendeza kuwa. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu alinipa mtu mwema, mtu mzuri, mtiifu na mtu asiyechoka kujifunza bila kujali umri alikuwa nao, lakini hakuwa mtu wa kujikweza, bali ni mnyenyekevu na msikivu kwa kiwango kikubwa sana. Najua wanatemeke watammisi kwa utumishi wake mzuri uliotukuka katika wilaya ya Temeke, lakini na sisi kama mkoa tutammisi, kwani tumeishi naye vyema na tunatambua mchango wake mkubwa katika kusukuma gurudumu la maendeleo la mkoa mzima tukishirikiana kutoka katika kipande cha Temeke. Ni matumaini yangu kakaangu Lyaniva, huko unakokwenda nyumbani kwenu Mbeya utaenda kufanyika kwa baraka kama ulivyofanyika baraka katika wilaya ya Temeke. Mambo makubwa mengi mazuri mmeyafanya Temeke, na kwa kweli kama kustaafu basi umestaafu vizuri, kwa sababu hata mbio za Mwenge tumeongoza katika mkoa kupitia wilaya ya Temeke kitaifa chini ya uongozi wako. Lakini pia tumepata mafanikio makubwa katika sekta ya elimu, ujenzi wa madarasa zaidi ya 124 nje ya bajeti ya serikali kuu, madawati kutokana na ongezeko la wanafunzi zaidi ya 7,800, lakini tumeweza kupata madawati ya kila mwanafunzi na sio muda mrefu ulinikabidhi. Maana yote hayo ni mafanikio ya usimamizi wako mzuri katika wilaya yako ya Temeke, na hata ongezekaji wa mapato. Temeke imefanya vizuri sana katika ongezekaji wa mapato na inaenda vizuri. Kwa hiyo na kila sababu ya kupongeza nikiwa kama msimamizi wako katika utendaji wa serikali katika mkoa, na kwa kweli wewe ni miongoni mwa watumishi wazuri niliokuwa nao wa kujivunia katika mkoa wangu wa Dar es Salaam. Kwa ndugu yetu Gondwe, karibu. Tunakukaribisha kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Umeongezewa idadi ya watu. Uongozi ni watu, maanake watu wako sasa wameongezeka, na unapoongezewa watu unaongezewa changamoto. Kwa hiyo idadi yako ni kubwa, lakini pia kwa kuwepo Temeke pale, maanake utawapata hata watu wa kutoka kwenye wilaya zingine ambazo zinapakana, ambao ni mkoa wa Pwani na mkoa wa Lindi, wanaweza kuja kuhitaji huduma, mojawapo ikiwa ni huduma ya afya. Na tayari sasa hivi wilaya ya Temeke tumeshapata eneo, na kutokana na mapato ya ndani tunajenga hospitali ya wilaya ya Temeke, kwa sababu ile iliyoko ya Temeke imekuwa ni ya rufani. Sasa inatakiwa ijengwe nyingine ya nini? Ya wilaya. Sasa katika ujenzi huo, manake DC anayemaliza muda wake ali initiate na kaja hapo ofisini nikamwombea kwa waziri wa afya, tumepata eneo na kazi iliyobaki sasa ni kusimamia ujenzi ili kuweza kuhakikisha kwamba wilaya ya Temeke nayo inapata hospitali mpya ya wilaya, kwa sababu mapato yanatosha kujenga, na sisi tuliona ni faraja kumuonyesha Mheshimiwa Rais ya kwamba ukitushika nasi tunashikamana kuhakikisha tunakusaidia. Kazi yangu mimi kubwa ni unanitafuta pale ulipokwama. La pili, kuna maelekezo nimepata kutoka kwa viongozi wetu wakubwa, hapo nitakutafuta. La tatu, mimi mwenyewe nimeona kuna kitu kinaenda Temeke sivyo, hapo nitakutafuta. Kwa hiyo kama vitu vingine vyote hakuna maelekezo kutoka juu ambayo inahitaji utekelezaji wa haraka, hujakwama lolote lile, kazi zako zinakwenda vizuri. Kwangu mimi naona kila kitu kinaenda vizuri, hakuna kosa lolote linalovunja sheria, hunikuti. Kwa sababu mimi sio bosi wa kutafutana kila dakika, bwana unaendeleaje mkuu? Mwisho wa siku mtakuwa mnapiga majungu badala ya kufanya. Mimi naamini mkuu wa wilaya ni mtu mkubwa aliyeaminiwa na rais, anajua majukumu yake. Mkuu wake wa mkoa anakutana naye pale ambapo kuna changamoto anaiona inamkwamisha kutimiza kile ambacho rais alimtuma kufanya katika wilaya yake. Lazima mkuu wa mkoa awepo, kwa sababu kazi yangu ni kufacilitate, sio kuwa frustrate, ni kufanya facilitation ili kazi iweze kwenda vizuri.